Waswahili wanakuambia ubwabwa kwa Kiingereza unaitwa rice na maharage yanaitwa beans. Kwa hiyo ukiwa umekula ubwabwa na maharage ukisema nimekula rice beans itakuwa nimekosea. Naitwa Temperature Tatino. Subscribe Mikono Salama Online TV ili upate package nzima, na leo nitakuwa na bonge moja la exclusive interview na msanii mkubwa sana Afrika Mashariki. Alitembea sana kitambo na hicho, alitrendi sana, ngoma zake nyingi zilisikika, na this time around ameachia ngoma mpya ambayo inafanya vizuri sana mtaani, na tutajua vingi sana kwa nini imekuwaje, kazi zake zote, maisha yake, kwa nini alipotea kwenye game na ujio wake umekuwaje, mapokezi ya ujio wake. Haya yote ndani ya Mikono Salama Online TV. Subscribe, share, like na comment ndani ya Mikono Salama, utakuwa umetisha sana. Yeah, welcome back to the show, na kama nilivyokuambia niko na washikaji wawili hapa. Utashangaa kwa nini wako wawili, afu nilikwambia leo nitakuwa na msanii mmoja. Mmoja ni msanii, mwingine atajielezea ni nani, na tutajua vitu vingi pia, uwepo wao, bondi yao imesaidia nini. Temperature Tatino, Mikono Salama Online TV ndio inakuandalia package yote. Mambo vipi?
Safi, nakuaje?
Kama kaa mishe.
Kama kaa vipi? Ah, fresh.
Hii mara ya pili tunakutana kwenye interview, si ndio?
Ni kweli, ni kweli.
Mara ya kwanza ilikuwa kwenye ngoma ya nini Dia, ikaenda sana.
Yeah.
This time around umerudi tena, na ujio wako umekuja kwanza na ngoma ipi?
Ndio. Ah, sasa hivi nimekuja na ngoma mpya kabisa. Hii ngoma inaitwa Kijuso.
Kijuso,
Ya, hii nyimbo ina mahadhi ya singeli mchiriku, yani kama mnanda, kama singeli, yani ni ngoma tu za Uswahilini.
Singeli Mchiliko. Ndio.
Tumechanganya ngoma za Kizaramo na ngoma za makabila tofauti tukapata kitu fulani.
Kwa hiyo muona wasanii wa Singeli wana enjoy sana na wanaenda, na nyinyi mmeamua kuwaiga mazima.
Ah,
Tunaona kuna Harmonize, Ujani Komoa, Diamond Platnumz, Zuchu, wote masingeli.
ya. Ya.
Na uko na nije kwenye Singeli.
Ah, singeli ni mziki wa Uswahilini.
Of course.
Yaani nazungumzia singeli ni mziki ambao unabeba jamii kiujumla, kwa sababu ukiangalia mziki wa singeli ni mziki ambao unapendwa na makabila tofauti.
Kabisa kabisa.
Ila kuna kipindi watu tuliacha asili yetu tukaenda katika miziki mingine. Sasa wasanii tukaona kwa nini tusirudishe heshima ya nchi yetu.
Kwenye kweli.
Ndio maana tukaamua kufanya mziki wa singeli.
Sasa umepiga Singeli na Mchiliku.
Yeah, nimechanganya ladha zote katika ngoma moja.
Kwa nini zote kwenye ngoma moja?
Mimi najua washabiki wangu ni wengi sana Tanzania.
Ndio.
Ni makabila tofauti tofauti.
Au kisema Mzaramo, ehe? Ehe.
Ni makabila tofauti tofauti. Kwa hiyo nikaona nisifanye mziki wa aina fulani tu peke yake, kwa sababu mwanzo zilikuja zile kelele za wasanii wa taarabu, wanaibiwa biti zao, sijui mara hivi mara hawa kumzungumza hichi.
Ndio. Ndio.
Baadaye ma producers wakakaa wakaona kwa nini tusitengeneze vision ya mziki wa singeli ikawa kama identity kwa ajili ya kutambulisha mziki wetu na kwenda sehemu. Ndio maana hata Harmonize ameimba singeli ya Kiingereza, anataka mpaka wazungu wajue.
Kweli. Kweli.
Ndio hivyo ndugu yangu.
Na hiyo Kijuso tumeona kwenye ngoma ya Rayvanny na Queen Darleen wameimba Kijuso.
Yeah.
Na kwako Kijuso umewaiga ama kuna utofauti?
Yeah. Kijuso ni neno la mtaani.
Ndio.
Maneno siku zote yanatumika yale yale katika mziki. Ni jinsi gani unayapanga maneno yako katika mziki na unatumia melodi gani katika mziki wako.
Ndio. Sasa kwa nini Kijuso?
Okay, vizuri.
Ndio.
Kijuso tunamzungumzia mwanamke wa mtaani, mwanamke wa Uswahilini.
Ehe.
I know sijui alimaanisha nini, lakini maana ya kijuso halisi ndio hiyo. Ni mwanamke ambaye tunamzungumzia.
Mbona kule kuna Vani pia aliambiwa Kijuso na ule demu, na wewe pia unatuambia Kijuso ni demu. Kule demu ametuambia ni mchizi, Kijuso wewe tena unatuambia
Aha. Kijuso ni mwanamke wao, sio Waswahili. Wajua Rayvanny katoka zake Mbeya huko, sisi ndo watu wa pwani.
Ndio.
Ushaelewa eh? Kijuso maana yake ni mwanamke ambaye anaishi Uswahilini.
Hiyo kwenye kamusi ya Kiswahili.
Aha, yani kwa sisi Waswahili watu wa pwani.
Kumbe ni Waswahili, sio kamusi ya Kiswahili.
Ndani ya kamusi nafikiri ipo hiyo, kwa sababu maneno mengi ya Kiswahili yanatokana na sisi hapa watu wa pwani, sisi ndo Waswahili.
Basi nitaifuatilia. Ndio.
Kwa hiyo hawa kina Rayvanny wametoka Mbeya huko bara, sisi ndio watu wa Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Mjini hapa.
Ndio.
Kwa hiyo sisi ndio Waswahili wenyewe.
Kabisa.
Ushanifahamu sijui eh?
Shanfahamu.
Kwa hiyo maana ya neno la kijuso maana yake tunamlenga mwanamke.
Ndio.
Mwanamke ambaye ana tabia za Kiswahili.
Ndio.
Tabia za Kiswahili nikizungumza hivyo zinafahamika.
Ndio.
Ni mwanamke ambaye Hapendi kumwona mwenzake kapendeza, basi atajiona yeye ni bora zaidi ya mwenzake.
Ndio.
Akiona mwenzake kafanya kitu fulani, lazima atamponda, atajiona yeye ndio mfanyaji zaidi kuliko mwenzake.
Ndio.
Ndio tulomzungumzia humu
Tupe mstari miwili ili mtazamaji pale ajue kuna kitu gani tunakikusudia kwenye hiko kijuso.
ndani ya hii ngoma.
Ehe.
Nakuuliza we dada, una nuksi gani wewe? Una nuksi wewe, una nuksi. Nakuuliza kijuso, una nuksi gani wewe? Kutwa kucha kwa waganga, maendeleo sifuri. Unabadili madanga dada, wala huvai vizuri. Ah, miguu imeloa vumbi kwa safari za umbea. Akifika kwa jirani hakosi kukuongelea. Nakuuliza we dada, una nuksi gani wewe? Una nuksi wewe, una nuksi.
Bonge moja la ngoma.
Asante sana.
Sasa kijuso ndo pia umewa include wale wadada wanaovaa vikuku, ndo wao pia wanahusika na vijuso.
Hapana, kuvaa vikuku ni urembo.
Urembo.
Kwa sababu kuvaa vikuku alianza wanawake kutoka Arabuni huko.
Okay.
Sasa kutokana na huku pwani wamesana Waarabu. Ushanielewa? Pwani wamesana Waarabu.
Ndio. Waarabu.
Kwa hiyo dada zetu wamekopi kuvaa vikuku.
Ndio, lakini haina maana yoyote kikuku na zile kwa mpalange sijui ya biola.
Haina maana. Haina. Kwa Mpalange ni huko Buza huko. Haina maana yoyote. Hao ni maneno tu ya Kiswahili. Unajua Waswahili wana mambo mengi sana.
Ndio. Kweli kweli.
Na unapoishi Uswahilini basi ibidi ukubali mambo yote ya Waswahili.
Ndio. Ndio.
Ila kikuku ni urembo tu, dada zangu, jiachieni wakina mashalavu, msiogope, tambeni.
Ndio. Ndio.
Nipo ndugu yenu, mtu wa pwani mwenzenu, na miteteeni huko.
Ndio.
Watu wasio na dhana mbaya.
Tukirudi utajibu hili swali, kijuso ina video au haina video?
Sawa.
Nakuja kwako brother. Inakuwaje?
Bwana poa vipi bwana?
Majina yako?
Bwana ndo Bakari Suleiman Said hapa Moto Family.
Moto Family.
Yeah.
Wewe kwa Sele Kibebe unasimama kama nani?
Bwana mimi kwa Da Silver, okay.
Kwa Da Silva.
It's not the Sele Kibebe. It's Da Silver.
Ndio.
Da Silver ni mwanangu kwanza. Nipo naye muda mrefu sana. Na ndoto yake kubwa ni muziki. Toka muda mrefu tunaanza ukaribu wetu. Ukaribu wetu wa kirafiki yani.
Ndio.
Kwa hiyo ndoto yake nilishona ni ya muziki. Kwa hiyo nikamwambia bwana tunafanyaje? Kutoka na mazingira pa muziki ndio tutie hela tufanye hivi na hivi.
Kwa mwanangu una mahela yani.
No mahela. Kidogo nilichokuwa nacho tunabana bana na yeye kidogo, tunajibana bana, tuna boost. Tunafanya kitu, unaona? Ndio plan yetu kubwa, lengo kufikisha muziki wake na ndoto zake zifikie malengo yake.
Kwa hiyo kwenye ngoma ya kijuso umetia shilingi ngapi?
Kijuso yani nikizungumzia kijuso manake kusema kwa mazingira nimetia hela kwamba siwezi kusema nimesema hivyo kwa sababu unajua bado maandalizi bado hajatimia vizuri, bado kuna project za video nini nafuatilia mbele, kwa hiyo bado
Yani project audio, yani ngoma tumesikia zina playiwa radio, media mbalimbali zina playiwa, mpaka mimi nimepata hamasa kuja kufanya na interview. Ngoma imeenda kule, kwenda kwa ngoma wewe umehusikaje?
kwenda kwa ngoma ni
Kwa maana ya income.
mazingira ya pesa.
Ndio.
Chambi. Chambi ni hela ndogo bwana, kwa sababu muziki wenyewe ndo kwanza tunaanza. Tumetia kama 800,000 9 hivi yani. Na tunaendelea kutia hela mdogo mdogo, tunajibana mwenzangu, na hiki bwana na hiki.
900,000 wafanya mchongo gani mzee? Msanii wa singeli 900,000 kwa ngoma moja ni pesa nyingi ujue.
Ni kweli hela nyingi, pesa nyingi sana, sio kawaida, ni sio kawaida, kubwa sana nyingi. Sema mazingira ambayo tumepitia kupitia muziki.
Au ndo kama nyie wale mnaongeza sifuri mbele?
Hamna, hatujaongeza sifuri mzee. Huo ndo uhalisia uliokuwepo, unajua, kutokana na mazingira tuseme unazopita kuhangaikia muziki. Unajua unapohangaikia muziki tofauti na mtu ambaye ameshafanikiwa. Kwa unatumia nini? Kidogo kutoa kidogo mfuko uchekecheke kila wakati.
Enda kwa presenter bwana, hiyo hiyo.
Tunaenda kwa Dijalo hivi, naona kwa Fido, EFM, na unajua tutatoa hela saa. At least kidogo naona kidogo mafanikio tunayaona.
Unamwaga sana hela.
So tunamwaga pesa, ila tulichokuwa nacho tunajitahidi nayo kuwachangia kama ndugu zetu wajitoe kwenye kupush muziki wetu.
Ni Da Silva peke yake au kuna msanii mwingine unampush?
No. Nikisema na mwingine nitakuwa naongopea ndugu yangu. Huyo ndo rafiki yangu, huyo ndo mchezi wangu, na huyo ndo msanii ambaye nipo naye bega kwa bega kwenye kila sehemu nazoenda. Yaani kila hatua nayopiga mimi ndo napiga hiyo. Bana kuna hiki na hiki, bana Hamida shilingi ngapi hivi yani. Tunaishi kibu kama best friend.
Tunarudi kwako, jibu swali langu,
Naam.
Au umeshalisahau?
Kijuso video inakuja muda sio mrefu kama alivyoongea ndugu yangu meneja yangu is title.
Ndio. Ndio.
Sababu sasa hivi ndio meneja.
Ni manager hapa.
Kwa sasa hivi namuita meneja kwa sababu ni mtu ambaye anapenda sana nifanikiwe.
Ndio.
Kwa hajatokea meneja ambaye anaweza aka manage, lakini kwa sababu yeye sasa hivi ndo anafuatilia vitu vingi, lazima nimuite meneja kwa heshima.
Ndio. Kwa heshima.
Na mimi ninavyomjua ndugu yangu Wizi sio muongeaji sana, ndio maana hata maswali unayomuuliza kidogo.
Ndio. Ana yumba yumba, sio mbaya.
Lakini ni kweli hela nyingi sana Tumepoteza.
Ndio.
Sababu nyimbo kuweka kwenye blogi mbalimbali, wakina Beka Boy, kina DJ Mwanga, kina Ikimziki, wakina Video Boy, ni hela, sio bure.
Ndio, ndio.
Ili nyimbo angalau iwafikie Watanzania.
Kabisa.
Kwa hiyo linapokuja swala la promotion sio kazi ndogo, nafikiri watu wengi wanafahamu.
Ndio.
Kwa msanii kama mimi ambaye ndio sina kipato kikubwa na ndugu yangu naye ni mhangaikaji hana kipato kikubwa, huwa changamoto ni nyingi.
Ndio. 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 Kwa hiyo tutarajie lini sasa hiyo ngoma ya video yake?
Video baada ya wiki moja, sababu sasa hivi tumeshakaa na ndugu yangu Is Title, umeita ma directors.
After one week. My directors. Director gani atashoot?
Ma director mpaka sasa hivi wako kama watatu hivi.
Ndio. Ah.
Ila sasa tunaangalia nani ambaye anaweza akatufanyia kazi yetu ikawa nzuri.
Kumbe manager ana hela eh?
Hapana, saa nyingine sio pesa.
Ndio.
Sababu ndugu yangu Tatino Temperature Master, unaweza ukatoka hapo watu wakakukaba nje, wewe ushalipwa hela nyingi, kumbe wewe unajitolea tu.
Ndio.
Hivi vitu saa nyingine vya kujitolea kiongozi. Unaweza ukatoka hapo ukashangaa watu wanaanza kupiga mikono, bwana, tumekuona unafanya interview bwana, hebu tuungie, kumbe hamna chochote.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunasaidiana.
Ila baadaye wasanii mkishafikaga level fulani mnasahau washikaji kama wale watoa huku chini.
Wenyewe wakwambia kipato leta majivuno. Sasa mimi mtu wa pwani, lazima nitumie maneno ya kipwani kidogo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mara nyingi mwanadamu kujisahau ni kawaida.
Manager, unasikia maneno hayo?
Namsikia ndugu yangu, No, hawezi kunisaliti, ndio anamwamini vibaya mno.
Tarajia kusalitiwa. Ehe.
Mwanadamu kujisahau ni kawaida.
Ndio. Anajitetea mapema.
Ila sasa kwa nini ujisahau?
Ehe. Ndio.
Ina maana unapomsahau mwanadamu mwenzako katika matatizo huwezi kumkumbuka Mungu katika neema.
Kweli kabisa.
Ndio maana watu wengi wa leo, mtu siku zote anapiga hela zake, wala mlalamiki Mungu.
Ndio.
Lakini akipata mitihani kidogo, Mungu bwana huyu kama anioni. Na kuswali ataanza kwenda kuswali msikitini au kanisani.
Kweli.
Kwa wanadamu sisi ndio tulivyo.
Ndio.
Ila mimi siombi hicho kitu kuja kutokea.
Ndio.
Naomba kama kuna shetani mbaya kuna wa hilo jambo basi akae mbali sana.
Ndio. Kijuso imekuletea mafanikio gani?
Sitaki urafiki. Mpaka sasa hivi mafanikio ya Kijuso namshukuru Mungu kidogo, alhamdulillah.
Ndio.
Kijuso tumeiachia kabla ya sikukuu ya Christmas.
Ndio. Christmas. Okay.
Lakini baada ya kuiachia Kijuso, watu walipoipatapata tukapata mwaliko. Sio show, tumepata mwaliko.
Ah, ni mwaliko.
Tulienda Morogoro Ifakara huko na meneja wangu.
Ah, hela nyingi hapo. Ulienda na kijana wako.
Lazima kiongozi huyo ndio mipango mizima.
Ehe.
Yani huyo sasa hivi mpaka akaunti zangu za Instagram kila kitu anaziendesha yeye, na mimi ananiambia pumzika, wewe kazi yako andaa nyimbo nyingine mzuri, tujue jinsi gani ya kusapotiana.
Ndio. Ana control yeye. Da, kweli. Kweli. Umepata pia totals.
Mimi nitaleta ugomvi kidogo.
Ehe.
Masuala hayo na muziki hayaingiliani.
Ndio.
Unapotaka kuchanganya masuala ya muziki na masuala hayo, basi jua uko mbioni kufeli.
Ndio.
Sasa hivi bado.
Umepiga sana gold, gold, gold. Unapenda gold? Au ndo gold fake?
Dhahabu na kuuliza Kijuso, una nuksi gani wewe?
Eh.
Una nuksi wewe, una nuksi. Kutwa kucha kwa waganga, maendeleo sifuri. Kopo. Almasi watu wanagombania huko.
Ni Mswahili alishajisema kabla.
Mimi ni Mswahili.
Ehe.
Dhahabu ndio kitu pekee ambacho unaweza ukachukua ukaenda ukaweka benki. Na dhahabu ndio madini pekee ambayo wazungu mpaka leo wanayagombania.
Ndio. Mkono unapigwa hivi. Ehe.
Ushafahamu? Kwa hiyo kupenda dhahabu unarudi katika uasilia, kwa sababu Tanzania sisi tuna machimbo ya dhahabu kule Mwadui, Shinyanga.
Ndio. Kweli.
Kwa hiyo dhahabu ni asili yetu. Ndio maana kwenye bendera ya Tanzania kuna njano pale.
Ndio.
Inawakilisha madini, ndio haya. Sio nyekundu, asili hatujapigana vita bwana.
Kabisa. Ndio.
Tumepata uhuru, raha, mustarehe, tunakabidhiwa.
Ndio.
Kwa hiyo rangi ya njano ndio haya madini.
Ndio.
Kwa hiyo sisi katika nchi yetu kuna dhahabu vile vile.
Manager, una kitu gani cha kumwambia msanii wako kuhusiana na career yake ya mziki?
Bwana, msisitizo wangu mimi kila siku bwana, bwana aendelee kukaza buti. Asitisike na mambo ya watu, asiwasikilize, afanye muziki yani. Kikubwa nataka nione mabadiliko kupitia muziki wake yani. Ndio swala langu kubwa ambalo kila siku huwaga naongeaga naye sana. Na mwenyewe analitambua hilo swala.
Ma managers mkijaga kwenye medias kama hivi mnajivuna kwa kuwa mna invest mambo mbalimbali, afu baadaye dakika ya mwisho mnakujaga kuwatema wasanii na mnawafikisha mahali afu mnazika ndoto zao. Kwako tutarajie kiiko?
No, kwangu iko kitu akitoweza tokea kabisa. Kwa sababu gani unajua nakwambia hivyo? Yaani Da Silver kama Da Silver nimeasonea kwenye vitu ambavyo ni vigumu sana tofauti na hivi. Yaani huyu swala la muziki naona kama ni jepesi yani kwenye vitu ambavyo tumevipitia.
Kwa hiyo na imani kabisa kwenye hilo haliwezi kutokea. Siwezi kumbwaga, nitaendelea kumshika mkono ndugu yangu. Mafanikio yake ndo mafanikio yangu. Mwenyezi Mungu atabless na mambo mazuri yataonekana mazuri. Kwa hiyo watu
Au umemanage ili uonekane kwenye video?
hamna kwenye video na sisi sitaonekana kabisa, kwa sababu msanii wangu ameniambia, meneja wangu tulia kwanza. Project ya kwanza wewe tulia, fanya maandalizi yote wewe tulia. Kwa hiyo namsikiliza kama ni msanii wangu hapo. Kwa hiyo mimi sitaonekana kabisa. Yeah.
Kwa una ushauri gani sasa kwa wasanii wengine ambao wanakutazama, nini wafanye ili watimize ndoto zao?
Cha msingi wasanii wengine chipukizi wote ambao wanatarajia ni wao na lengo la kuwa na muziki wakubwa, kikubwa ni kuwa tu yani kuwa na uvumilivu, kwa sababu hivi vitu vinahitaji muda, na muda ukifika waga muda unaongea wenyewe unajua. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinahitaji yani uvumilivu na subira za kutosha. Yani hivyo tu yani.
Tuseme sijui inakuwaga ni bahati au ni nini, sijajua kwamba msanii anatoa ngoma inaenda kama ile umeachwa we kubali, Lord Music namaanisha ngoma inaenda afu baadaye anapotea vu.
Naam.
Kwako pia Kijuso imeenda, alafu una vitu gani sasa vya kuendelea kukushikiza ili usishuke chini kama wasanii waliopita?
Kinachosababisha wasanii kushuka ni management.
Kwa nataka kuniambia Lord Music hana management?
Lord Music management yanayo, na Lord Music baada ya kutoa ile nyimbo ametoa nyimbo kama 3-4 nzuri.
Ndio, lakini ukubwa wake sio sawa na ile ya Kubali.
Nishawahi kuzisikia. Okay. Kwa nini?
Mapokezi hivyo, promo.
Kwa nini?
Kwa nini?
Ni kwa sababu ya promotion ni ndogo.
Ndio.
Kwa sababu mziki unahitaji fedha sana. Sasa hivi mziki umekuwa ni biashara. Kila utakapokwenda mtu akwambia bwana, kila mtu afena chake mapema. Sababu unaweza ukaja ukatoka mimi usinikumbuke, kwa nakushika hapa hapa.
Ndio.
Ushaelewa, ni wachache sana ambao wanaweza wakafanya kwa ajili ya msaada. Siku hizi wasanii kusaidiwa ni 50% nafikiri, tofauti na zamani.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunapopata watu kama nyinyi media, mnatutembelea, mnakuja kutufanyia interview, kwa kweli tunaona ni bahati sana kwetu. Na tunashukuru sana Mwenyezi Mungu azidi kumipa moyo huo.
Ndio.
Sio nisaidie mimi tu na watu wengine, endapo watatokea kuhitaji msaada basi wapeni msaada.
Ndio.
Wasanii ni vijana ambao wanaishi kwenye mazingira magumu sana, tofauti na watu wanavyofikiria.
Ndio. Kwa kuna ngoma nyingine umeandika kali kuliko Kijuso.
Nyimbo ziko nyingi kwa sababu ikitoka Kijuso inatakiwa yani ikitoka Kijuso inakuja ngoma nyingi.
Tutarajie hilo. Yaani hit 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 hit. Sio tuna Kijuso hit alafu zinaweza kuja.
Hapana, sababu kuna cabinet. Mimi ninapoandaa mistari yangu lazima nimpelekee ndugu yangu anaipitia.
Na utaratibu wako wa kuachia ngoma ukoje?
Utaratibu wangu wa kuachia ngoma, kwa sababu ya kipato ni kidogo na kiongozi, tumepanga tuachie ngoma kila baada ya wiki mbili.
Ndio.
Tunaachia ngoma.
Mbona unasema kipato kidogo alafu mambo amesema Kijuso tumetumia 900,000?
Sasa 900,000 kwenye muziki ni ndogo.
Hiyo kwenye audio.
Ni ndogo sana.
Kwa singeli ni pesa ndefu.
Sababu
Kwa singeli.
ni ndogo sana.
I know kwenye mziki wa nanilia ni ndogo.
Kwenye muziki ni ndogo sana. Kwa nini unasema kwa singeli ni pesa ndefu?
Kwa sababu singeli nyingi sana. Mimi nimeishi, nimeona singeli zina producer, yani ngoma imerekodiwa kwa gharama ndefu, 50,000 laki.
Utampa Mensen laki mfano.
Ndo hapo. Kwa hiyo ngoma yako umefanya kwa Mensen.
Unajua 50,000 laki wanafanya maproducer ambao wanafanya muziki nyumbani tu, mtu ana kompyuta chake. Sasa hivi watu wanataka quality.
Na ngoma yako umefanya kwa nani?
Kuna studio moja hivi inaitwa KB Records.
KB Records.
Ya producer anaitwa Pina, ni producer mkubwa sana. Shafanya ngoma mpaka na kina Beka Title, kina Mr Blue. Ni mtu ambaye anafanya, ushaelewa.
Bei gani ulitumia?
Swala la kutumia, sisi ni kama familia. Sawa?
Ndo tunarudi pale pale.
Meneja wangu kashaweka vitu vingi sana pale studio kwa jamaa. Ndio maana anapiga hizo constant. Sababu leo hii wewe unaweza ukaharibikiwa labda na kamera.
Aha. Ndio.
Sawa? Meneja wangu akukupa bwana, chukua laki katengeneze, kwa kujua kesho itakuja kutusaidia.
Ndio.
Ndio anapofanya with title.
Ndio.
Kwa hiyo inafika mahala wewe ukiitwa na bwana,
Kwa Pina umefanya bure yani. Kwa lugha rahisi.
kwa lugha rahisi tunashirikiana kikazi, tunafanya kama familia.
Ndio.
Kwamba inaweza ikatokea siku kashangaa speaker monitor zimekufa, meneja akatoa, sio umeme ni vitu vidogo.
Au umeme hamna, mlitoa tu hela umeme.
Monitor zimekufa. Ataruka hewani, bwana monitor sasa hivi zimeharibika tunafanyaje?
Sound card imekufa.
Kuta mtu anaweza akatoa hata 200,000, bwana kanunue nyingine, au shika 50,000 kanunue nyingine, au katengeneze.
Ndio.
Ushaelewa? Ni tofauti na mtu ambaye sio
Sasa ile inakuwa msaada au unatoa kwa ajili ya kitu?
sisi tunasaidiana.
Ndio.
Ushaelewa? Unapotoa kitu Hutegemei malipo kutoka kwa yule mtu ambaye unamsaidia.
Si ndo umemaanisha hivyo kwamba sound card imeharibika, tulichangia sound card, hatupaswi tena kuchangia gharama ya uzalishaji wa ngoma.
Ina maana ile pale sisi No, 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 no. Sisi tunaishi familia.
Ndio.
Ushaelewa? Ina maana studio ya KB Records ni studio yangu vile vile, ni studio ya bwana, ni studio ya kwako. Production ya Mikono Salama ni production ya kwako, Temperature ni production yangu, ni production ya manager.
Ndio.
Ushaelewa?
Ndio.
Inapotokea misunderstanding yoyote, unajua hii ni moja kati ya sehemu yetu ya ofisi.
Ndio.
Inanisaidia mimi, inakusaidia wewe na itanisaidia mwingine.
Ndio.
Ushaelewa? Japokuwa kuna utaratibu maalum umeweka, lakini kuna watu familia tunasaidiana.
Ndio.
Kama ulivyokuja wewe kuja kunihost mimi, mimi ni familia yako ujue, mdogo wangu.
Ndio.
Ushaelewa? Umekuja kwa sababu Da Silver ni brother yangu, ni familia yangu.
Brother. Na ngoma imeenda pia, ngoja tuendelee kuiboost na vitu kaa hivyo.
Na vitu kaa hivyo. Lakini mimi leo naweza nikajiuliza kesho, bwana Temperature umemlipa bei gani? Nitadanganya sababu nakwambia nimempa milioni, kumbe mimi sikukupa hata shilingi. Kesho ukija kusikia zile taarifa, hutonifuata tena.
Ndio. Kweli.
Na nimemsaidia jamaa, alafu sisi ni Waswahili wewe hutojisikia vizuri.
Anavimba.
Baada ya kuona kwamba amepandisha thamani yangu, mtu mwingine akija atanipata milioni 3, utachukia Mswahili jinsi alivyo.
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo naweza nikazungumza bwana, labda nimempa milioni, kumbe sikumpa milioni pina. Akisikia huko baki da, jamaa kaja hapa, muona hamna chochote, hata umeme wenyewe hatujaweka. Tunasaidiana kishikaji, katangaza milioni. Ndio sisi Waswahili jinsi tulivyo. Kwa hiyo sisi tunasaidizana.
Nimepiga naye story nyingi sana Da Silver akiwa na meneja wake, kwa maelezo yake, meneja, familia na vitu kama hivyo. Naitwa Temperature Tatino.
Yeah.
Subscribe, share, like na comment kupitia Mikono Salama Online TV ili upate vipindi pendwa vizuri sana. Next time tutakuwa na bonge moja la superstar. Unajua bonge moja la superstar kwenye hii nchi anafanya vizuri sana. Ili umjue, bonyeza subscribe, pia share linki kwa mwingine ili kusudi aweze kutazama, apate kujua nini kimezungumzwa. Na kesho na kesho kutwa Kijuso imeenda mjini, pia support kama hivi tuna support na vitu kama hivyo. Mikono Salama Online TV inakuletea package yote, nafunga hivyo. Goodbye.